Ndo kwanza naanza na ivesi namna hii, ujumbe toka kanisa hadi kwenye jamii. Hatukuumbwa ili tule na kunywa tu, hapana. Wengine wanakazana na ya dunia hii, hapana. Tumeumbwa tumsifu Mungu na kutenda mema ya kumfanya Bwana Mungu wetu afurahi, ajidai. Akituona furahi, ajidai, kama alivyojidai kwa Ayubu, yani akamwambia Shetani, umemuona Ayubu mtu wangu duniani. Mungu alifurahia, Mungu alijivunia, Mungu alijivunia, Mungu alifurahia. Tunapotenda mema, sifa ni zako Mungu, sifa ni zako Mungu, sifa ni zako Mungu, sifa ni zako Mungu.
Sifa zako zivume, watu wote wajue. Sifa zako zivume, watu wote wajue kwamba wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana waweza yote. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe.
Sikia, sikia, sikia. Mi moyoni nimeweka neno lako nsikutende dhambi. Mi mdomoni mwangu nitakutukuza maana ni wa thamani. Nikiimba vizuri msinisifu mimi, nikiomba vizuri msinisifu mimi, nikitoa mapepo msinisifu mimi. Sifa zote na heshima mpeni Mungu, yeye ndo kanifanya hivyo, so mpeni Mungu. Ukiwa wa kiroho sana usijisifu mwenyewe, ukiwa tajiri sana usijivunevune, usijione uko juu kisa ni handsome, usijione uko juu kisa ni beautiful. Kumbuka hizo sifa si za kwako, ni za Mungu wako aliyeumba huo mwili wako. Sifa zako zivume, sifa zako, sifa zako zivume, sifa.
Sifa zako zivume,